بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, khutba ambayo ipo mbele yetu ni haki za wazazi wawili juu ya watoto wao. Katika Ijumaa zilizopita tuliweza kuangazia na kuangalia kwa undani na kwa kina zaidi haki ya kwanza na haki ya pili na haki ya tatu. Ama leo insha Allahu taala, bila ya kupoteza muda na wakati, ningependa tuende moja kwa moja katika haki nambari 4 ambayo inayohusiana na wazazi wawili juu ya kufanyiwa na watoto wao. Rabi'an, tukiangalia haki nambari 4, khidmatuhuma, ni kuwatumikia wazazi wawili, ni kuwafanyia kazi wazazi wawili. Hii ndiyo haki ambayo nambari 4. An Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Amr, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, amesema: jaa rajulun ila nabiyi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja mpaka kwa Mtume, rehma na amani zimshukie yeye. Fastaadhanahu fil jihadi, akamuomba ruhusa kwa ajili ya kwenda kupigana jihad. Faqala, Mtume akasema, ahayun walidak, je, wazazi wako wawili wapo hai? Qala na'am, akasema ndiyo, wazazi wangu wawili wapo hai. Qala, Mtume akasema, fafihima fajahid, katika hao wazazi wako wawili nenda ukapigane jihadi. Ikhwata al-iman, hakuna asiyefahamu malipo makubwa na ujira ambao ni mkubwa Unaopatikana kwa yule ambaye anayekwenda kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na akafa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa malipo yake ni pepo ya Allah jalla fi'ula. Sasa mtu huyu amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anamuomba ruhusa kwa ajili ya kwenda kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza swali moja pekee, je, wazazi wako wawili wapo hai? Akasema ndiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fafihima fajahid, katika hao wazazi wako wawili nenda ukapigane jihadi. Nini maana ya maneno haya? Maana ya maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yule mtu ambaye atasimama imara, yule mtu ambaye atakuwa anakwenda mbio kwa ajili ya kuwahudumia na kuwatumikia wazazi wake wawili, awaweke kwenye maisha yaliyokuwa bora, awaweke kwenye mandhari ambayo iliyokuwa nzuri, aweze kuwatumikia kile ambacho wanahitaji wazazi wake, ni jihadi tosha kuliko kwenda kupigana jihadi ya upanga. Haya ndiyo maana ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 3004. Muslim kaipokea kwa nambari 2549. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fi qawlihi, katika neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi aliposema fafihima fajahid, katika hao wazazi wako wawili nenda ukapigane jihadi kwa ajili yao. Takhsisun lilmujahadati bikhidmati alwalidaini, hii imewekwa ni maalum, imewekwa ni khasa, imewekwa ni special kwenda kuwatumikia wazazi wako wawili. Unapolifanya jambo hilo, basi ni sawasawa umekwenda kupigana jihadi kwa ajili ya Allah. Kaangalie kitabu Tuhfatul Abrar, kitabu nambari 2 ukurasa 590. Nenda kwenye kitabu Sharhul Mishkat, kitabu nambari 2 ukurasa 2642. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Amr, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, al-kabairu, madhambi makubwa, al-ishraku billah, dhambi la kwanza ambalo ni mama katika madhambi yote ambayo ni makubwa ni pale mwanadamu anapoamua kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya shirk? Shirki maana yake antaj'ala lillahi nidda, ni kwenda kujalia pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala Mungu mwingine. Unapokwenda kulifanya hili, tambua kwanza umemshirikisha Allah jalla fi ula, pili ujua umefanya shirki ambayo ni kubwa, tatu shirki hii uliyoifanya imekutoa ndani ya Uislamu, unatakiwa utamke tena shahada urudi ndani ya Uislamu. Na hili ni jambo ambalo leo limebobea kwa watu. Sio lazima umshirikishe Allah kama vile walivyokuwa wakishirikisha watu wa zamani au wa nyuma, ya kwamba wanayaabudu masanamu. Hapana, shirki ipo sampuli mbalimbali, Leo mathalan, itakapokuwa shida zimekuzonga, tabu zimekuzunguka, balaa, matatizo, ukaona ya kwamba haya siyo ya Mwenyezi Mungu, haya yanatoka kwa wanadamu ambao wananiangalia mimi kwa macho mabaya, ukaamua kwenda kwa mganga, tayari umemshirikisha Allah jalla fi'ula. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema katika maneno yake matukufu, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yoyote ambaye atamuendea mganga au atamuendea yule ambaye anadai anajua elimu iliyofichika wanadamu wengine hawaijui isipokuwa yeye, akamswadikisha akamuamini kwa yale ambayo atamwambia, basi amepinga na kukufuru alichoteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume ameteremshiwa nini? Mtume kateremshiwa Al-Qur'an, na Qur'ani ndiyo ambayo inasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hamsamehi yule ambaye mwenye kumshirikisha. Nani? Ni yule ambaye alikuwa katika uhai wake anamshirikisha Allah jalla fi'ula, akafa ndani ya ushirikina wake. Allah mtu huyo hawezi kumsamehe, na anasamehe dhambi nyingine kinyume na ushirikina. Sasa leo utakapoamua kwenda kwa mganga, ukaenda kuyapeleka matatizo yako kwa mganga yule, mimi nimekuja pale kazini, naona kuna jicho la hasad, kuna watu ambao wananiangalia vibaya, naomba unipe kinga ambayo itaweza kunidefend, itaweza kunilinda. Mganga yule akakutengenezea hirizi, ukaamua kuivaa, ima kwenye mkono, ima kwenye shingo, ima kwenye kiuno, au mahala popote kwenye mwili, tambua tayari unamshirikisha Allah jalla fi'ula. Kwa sababu gani? Mtume anasema man allaqa tamimatan faqad asharaka, yoyote ambaye ataamua kufunga hirizi, ataamua kuvaa kitu akiwa na lengo, kile kitu kinamlinda, kinamuhifadhi na kumuepusha na macho mabaya ya watu, atambue mtu huyo amemshirikisha Allah. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ni mama katika madhambi makubwa, al-ishraku billah, ni kumshirikisha Allah jalla fi'ula. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa uququl walidaini, na kuteta na kugombana na kuzozana na wazazi wawili, katika madhambi yaliyokuwa makubwa ambayo Allah jalla fi'ula anayachukia na kumchukia mwenye kuyafanya madhambi hayo. Uququl walidain ni pale unapokwenda kugombana na kuzozana na wazee wako wawili. Wa qatlu nafs, ama dhambi la tatu na kuua nafsi. Leo hii imeenea, unakuta watoto wa kike wanakwenda kufanya umalaya, wanafanya kazi ya udangaji na kuzurura, wanabeba mimba kwa bahati mbaya kama wanavyosema. Leo kiumbe kiko ndani ya tumbo lake, anakwenda kunywa dawa, anakiua kiumbe ambacho hakina makosa, au anasubiria mpaka mtoto yule anamzaa, kisha anakwenda kumweka kwenye gunia na kwenda kumtupa kwenye dalala. Kwa nini unamuua mtoto ambaye hana hatia? Ndugu yangu katika iman, kesho utakwenda kujibu swali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swali gani? Allah anasema ndani ya Qur'an, bi ayyi dhanbin qutilat, ni kwa dhambi gani kiumbe hichi kimeuawa? Lakini leo watu wanauana pia kwa sababu ya mali. Mzee ameacha mali, ima ni watoto watatu ama wawili, mmoja akaingiwa na tamaa ya kwamba anahitaji ile mali kurithi peke yake, Anaandaa mpango ambao ni mbaya wa kwenda kumdhuru ndugu yake, wa kwenda kummaliza ndugu yake kwa tamaa ya kilimwengu ili aweze kubaki na mali ile. Leo watu wanauana kiholela. Waliyaminu alghamus, mwisho kabisa ni kiapo ambacho kwamba cha uongo, kiapo ambacho ni cha dhulma. Leo mtu amedhulumiwa na wewe umeona wazi kadhulumiwa, akahitaji uende ukatoe ushahidi, utoe ile haki ambayo umeishuhudia na kuiona, bimaana anahitaji utetezi kutoka kwako. Lakini leo unanunuliwa kwa thamani ambayo ni ndogo kwa yule ambaye aliyemdhulumu, yule ambaye unatakiwa umtetee, anakupa hongo, anakupa fedha, unakwenda kuwapa na kutoa ushahidi wa uongo. Ndugu yangu, hili ni katika dhambi kubwa ambalo yaumal qiyamati utakwenda kulijutia. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6675. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili katika hadithi hii. Fi qawlihi, katika neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa uququl walidaini, na kugombana na wazazi wawili. Dalilun ala anna isyanahuma, hii ni dalili ya kwamba unapokwenda kuwaasi, unapokwenda kinyume na wazazi wako wawili katika yale ya sawa, kabiratun min alkabairi, hili ni dhambi kubwa miongoni mwa yale madhambi makubwa. Unapowaasi wazazi wako wawili katika yale ambayo yanamridhi Allah jalla fi ula, katika yale ambayo yanamridhi Mtume sallallahu alayhi wasallam, tambua umewaasi wazazi wale wawili, lakini umefanya moja katika madhambi ambayo yaliyokuwa makubwa. Nenda kwenye kitabu Al-Mafatihu fi Sharhi Al-Masabihi Lilmadhhari, kitabu nambari 1, ukurasa 137. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, fanadratu haddatun min al-ibni li ahadi walidayhi uquq. Mtoto anapokwenda kumwangalia mzazi wake au wazazi wote wawili kwa jicho ambacho lililokuwa kali, kwa macho ambayo yanayoonyesha ni ya ujeuri, ajue ya kwamba ameteta na kugombana na amewaasi wazazi wake wawili. Mathalan, mzazi amekuita akakwambia, mwanangu, huko nje nasikia habari ambazo sio nzuri, tabia zako haziwaridhishi watu. Mwanangu, watu hawaendi hivyo, maisha yanatakiwa hivi. Leo mimi nipo, kesho sipo. Utaishi na watu wengine ambao sio ndugu zako wa damu. Kama leo mimi nipo hai, unaishi nao kwenye mazingira haya. Leo mimi nikiondoka, unadhani utapata majirani wema? Unadhani wewe utapata msaada kwa watu hao? Mtoto yule akaamua kumwangalia kwa jicho baya mzazi wake, maana yake akalikunja lile jicho, au hata akaamua kumpa ubavu wa uso, ikawa anaangalia kando wakati mzazi wake anaongea na yeye. Atambue kijana huyo, atambue mtoto huyo, tayari huko ni kuwakosea heshima na ni kugombana na wazazi wake wawili. Wahiddatu sauti indahuma uququn, lakini pia mtoto kuwa na sauti ya juu kuliko mzazi wake ni kugombana na wazazi wawili. Yaani ndani ya nyumba unaweza kusikia watu wawili wanagombana, lakini kugombana kwao mtoto sauti yake iko juu kuliko ya mzazi wake. Hii sauti kuwa juu kuliko ya mzazi wako, tayari kumbuka unawakosea heshima wazazi wako. Jua ya kwamba unafanya jambo ambalo ni miongoni mwa madhambi makubwa, lakini leo watu wanaona ni jambo la kawaida. Mzee utaniambia nini wewe? Mama utaniambia nini wewe? Usinge wewe kuwahi kunizaa ningekuzaa wewe. Mambo ambayo ni ajabu ajabu. Watabiru bidhajari min ahadihima biayi suratin walau biisharatin uquq. Na vile vile wakati unazungumza na wazazi wako wawili au unawapa maelezo wazazi wako wawili, Ima mmoja ama wote wawili, lakini ikawa unatoa sauti ambayo ni ya ukali kwa wazazi wako wawili, hata kwa kutumia ishara, ikawa zile ishara zako unazitoa kwa wazazi wako wawili si ishara ambazo ni nzuri, tambua unagombana na kuteta na wazazi wako wawili. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, fala taqul lahuma uffin, usijaribu kuwaambia wazazi wako wawili neno dogo ambalo litakwenda kuwaudhi wazazi wako wawili. Wala tanaharuhuma, na wala usiwatolee ukali, na wala usiwakemee wazazi wako wawili. Lakini maal asafi shadid, angalia leo watoto wanavyokwenda kuzungumza na wazazi wao wawili. Wanazungumza na watu kama watu wa kando, wanazungumza na watu kama wanafanana umri, wanazungumza na watu ni kama wadogo zao. Haya ni makosa Allah jalla fi ula anayakataza kwenye hii aya, wala tanharhuma, usijaribu kuwakemea na kuwatolea ukali wazazi wako wawili. Wa qul lahuma qawlan karima, na uzungumze na wazazi wako wawili maneno yaliyokuwa mazuri, maneno ya upole, maneno ya unyenyekevu. Zungumza na wazazi wako wawili, kila mmoja akipita akiangalia wale wawili wanaozungumza anajua hapana, yule ni baba na huyo ni mtoto. Lazima uwe na heshima na adabu kwa wazazi wako. Kaangalie Suratul Isra aya nambari 23. Wakad thabata fil athar anna Aba Hurairata absara rajulaini faqal, imethibiti kwenye athar. Athar si hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Athar ni maneno mema ya masahaba. Athar ni matendo mema ya masahaba. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akayakubali maneno yale, akavikubali vitendo vile. Aba Huraira radhiyallahu anhu absara rajulain, aliona watu wawili. Faqala li ahadihima, akasema kumwambia mmoja katika wale wawili, ma hadha minka, huyu ni nani kwako? Abu Huraira radhiyallahu anhu amewaona watu wawili ikiwa wanatembea, akaweza kumuuliza mmoja katika wawili hawa, ma hadha mink, huyu ni nani kwako? Faqala, akasema yule mtu aliyemuuliza, abi, huyu ni baba yangu. Faqala Aba Huraira, akasema, la tusammihi bismihi, usiwahi maishani mwako kumuita baba yako kwa jina lake. Allahu akbar. Abu Huraira radhiyallahu anhu anamfundisha kijana huyu adabu ya wazazi wawili, anamwambia usijaribu maishani mwako kumuita baba yako kwa jina lake. Tujiulize leo, baba zetu hatuwaiti kwa majina yao? Mbaya zaidi leo wazazi wamekwenda kubandikwa majina ya ajabu ajabu, Sheikh, na imefikia mahala mpaka wazazi wale wamekwenda kuyazoea majina haya, mzae, dingi. Haya ndiyo maneno ambayo tunayatumia bwana. Mzae vipi bwana? Hiyo ni asubuhi wanasalimiana hawa. Mzae ni aje? Mzee naye ashazoea ni poa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakati salamu ya Kiislamu, umeamka asubuhi kijana, katika heshima, hautakiwi kwenda kazini, hautakiwi kuanzisha biashara zako mpaka ujue hali za wazazi wako ndani ya nyumba. Jaribu kuwasalimia wazazi wako wawili kwa salamu ya Kiislamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kujibiwa, uliza hali za wazazi wako. Ushajua hali za wazazi wako, wazee wangu vipi, cha asubuhi kipo ama hakuna? Ah, mwanangu jana sikufanikiwa. Aya mzee wangu, chukua hii, utakunywa chai na wadogo na mama yangu pia. Unatoka unakwenda kwenye shughuli zako. Lakini leo maalasafi shadidi, mzazi anaishi na mwanawe ndani ya nyumba moja, yawezekana wasionane ndani ya wiki moja. Mtoto anatoka anarauka, wazazi wamelala. Akirudi ni saa 4 saa 5, wazazi wamelala. Hajui wazazi wake hali zao ni vipi. Haya ni maisha gani haya?
Sasa Aba Huraira anamwambia kijana huyu, la tusamihi bismihi, usijaribu kumuita baba yako kwa jina lake, wala tamshi amamahu, na wala usitembee mbele ya baba yako. Yani ikiwa mnatembea mnaenda town, pengine mnanyoosha miguu, hautakiwi kutembea mbele ya mzazi wako, sio heshima. Rudi nyuma ya mzazi wako, mzazi wako awe mbele, wewe uwe kama bodyguard unamlinda baba yako au mama yako. Lakini leo angalia, maal asafi shadid, mtoto anakwenda na mama yake au baba yake town, shekh, mzee ashachoka, miguu ndo hiyo imekwisha, nguvu hakuna shekh. Kijana yule bagi kamwachia mzee wake, wala yeye kulibeba hajalibeba. Anamwambia mzee, we mzee bana, fanya haraka bana, mimi nachelewa na kazi zangu, nataka niwahi nikupeleke bwana. Hii ni heshima yako tu bwana, twende haraka bwana. Baba yako unamwambia maneno hayo shekh, shekh kweli shekh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wala tamshi amama, usitembee mbele ya baba yako. Wala tajlis qablahu, na wala usikae kabla ya mzazi wako hajakaa. Allahu akbar! Usijaribu kukaa kabla ya mzazi hajakaa, hata kama ni nyumbani kwenu shekh, mumetoka mlikotoka, mumeingia pale ni ukumbini, mnahitaji kupumzika, mpige maji pale, tulia mzee, muache mzee kwanza akae. Haya mzee wangu, karibu shekh. Mzee amekaa pale, mzee nikuletee juisi ama nikuletee maji bwana? Aniletee maji mwanangu. Chukua maji mpe mzee, kisha alafu unakaa. Lakini leo haya hakuna shekh, wallahi hakuna. Leo inafikia mahala mpaka mtoto anamwacha baba yake ndani ya gari anasimama, yeye amekaa shekh. Vipi? Heshima na adabu hakuna kabisa kwa watoto kama hao. Nenda kwenye kitabu Sahihul Adab al-Mufrad lil Albani, ukurasa ni wa 32, hayo maneno utakwenda kuyapata. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الإيمان، ndugu zangu katika iman, wasuila Hasanul Basri rahimahullah, siku moja aliulizwa mwanachuoni Hasan al-Basri, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, ma birrul walidain, nini maana ya kuwafanyia wema wazazi wawili? Hasanul Basri anaulizwa. Qala, akasema antabdhulahuma ma malakta, ni kujitahidi na kuwapa vyote ambavyo upo navyo uwape wazazi wako. Angalia watu wanaojua ihsan, angalia watu wanaojua birrul walidain, ya kwamba kile ambacho ulichokitafuta kwa jasho lako kama mtoto unatakiwa katika wema ambao uwafanyie wazazi wako, uwape kama kile kitu wanakihitaji. Leo mfano mdogo tunaweza kukupa kwa baba au mama. Umefanya bidii, umefanya kazi yako mashallah, ukanunua simu ambayo ni ya ghali. Kwa mfano tu, simu ambayo ni ya 100,000, 80,000, 60,000. Wakati umeingia na ile simu, baba alipoiona ile simu akaitamani, kwa sababu allabibu bil isharati yafham, mwenye akili ambayo ni nzuri na ambayo imekwenda shule, kwa ishara tu akimwangalia baba yake anafahamu ameelewa nini kutoka kwake. Mzazi ameiangalia ile simu. Usingoje akuombe shekhe, muulize baba yako, baba, kwani umeipenda hii simu? Na mwanangu, nimeipenda hiyo simu. Toa laini mpe babako. Wallahi mtihani huu kijana anafeli, kijana anaanguka. Kwa sababu gani? Anaangalia thamani ya simu yake, haangalii thamani ya mzazi wake. Hebu angalia simu ambayo umeinunua 100,000, alafu angalia malezi yako mpaka ulipofikia unafanya kazi, mzazi wako katumia kiasi gani cha fedha? Yamepita mamilioni shekh.
Mabilioni yamepita leo. Leo simu ya 80,000 mzazi ameitamani, unashindwa kumpa mzazi. Unamwambia samahani mzee wangu, hii siwezi kukupa, lakini nitakuletea simu. Simu unakwenda kumletea simu ambayo ni ya 20,000. Unamwambia haya mzee, ndio hii simu. Na mzee kwa vile hajui aina ya simu anasema alhamdulillah, na anazidi kukuombea dua. Mtihani huu mdogo tu unafeli shekhi. Wa an tuti'ahuma fima amaraka bihi, na uwatii wazazi wako wawili katika kile ambacho watakuamrisha wazazi wako. Illa an takuna maasia, isipokuwa kama ni kumuasi Allah, watakiwa usijaribu kumtii mzazi katika hilo. Mfano leo wanaume wengi ndani ya majumba yetu haya tumeshikwa na madawa ya kishirikina. Huo ndio ukweli nasema. Na ukija ukiangalia asili na chanzo, wakati mwingine ni wazazi ambao ni wa kike wanawashawishi mabinti zao. Najaribu kutoa mfano ambao ni hai, watu wanielewe. Mfano, kijana mashaallah ana kazi nzuri na ana fedha, anawaangalia wazazi wake vizuri, kawaweka kwenye mandhari ambayo ni nzuri. Leo mama wa mtoto yule wa kike au mama wa yule mke anahitaji ile huduma ambayo inayofanywa kwa yule mama yake na baba yake yule mume ziamie kwao. Anaanza kumshawishi yule mtoto wa kike akimwambia, sikiliza wewe, ukiwa mjinga tutakufa maskini. Sasa mama, watakaje? Mimi nina mganga wangu mzuri sana, nahitaji kile ambacho kinachopewa wale wazazi wa mume wako kiletwe kwetu. Mtoto wa kike anapokubali juu ya maasi haya ambayo kwamba mama yake anamuelekeza akayafanye, ili wadhulumiwe watu ambao hawana hatia, ajue yeye na mama yake wamefanya katika madhambi yaliyokuwa makubwa ambayo yatawatoa ndani ya Uislamu. Na leo haya ndio yanofanyika ndani ya majumba. Kijana alikuwa anawaangalia wazazi wake vizuri, mpaka wanajisifu wazazi wale wawili mbele ya kijana wao. Siku mbili na kipande, kijana anabadilika shekhe, huduma zote zinahamia upande wa ukweni. Sasa nyumba zajengwa kule, watu wa kule ndo wasomeshwa shekhe, watu wa kule ndo wahudumiwa. Dada yake yule mke wake akija akilia shida hata ya pesa ngapi anapewa, kaka akija anapewa, wazazi wale wa upande wa kule wakija wanapewa. Lakini baba au kaka ambaye ni damu yake au mama anapokuja anaambiwa, mama mimi hapa sina kitu, wakati ndani ya nyumba fedha anayo, lakini kwa sababu ya sihiru tiwala, uchawi ambao ni wa mapenzi, kijana amekwenda kubadilishwa akili yake. Wakati huo utamlaumu nani shekh? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nenda kwenye kitabu Al-Musannafu li Abdirrazzaq juzuu nambari 5 ukurasa 176. Wapenzi katika imani, naomba munivumilie kidogo nimalize hutuba yangu insha Allah. Waqala Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, na amesema Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, bukaul walidaini min aluquqi, kilio cha wazazi wawili wakawa wanalia kwa ajili yako wewe, ndiyo sababu, ndiyo chanzo, ukawafanya baba na mama ndani ya nyumba wanamwaga machozi, wanalia. Basi tambua ni katika kugombana na wazazi wako wawili. Wazazi wawili hautakiwi kuwafanya wawe na huzuni. Wazazi wawili unatakiwa wawe na furaha kadiri unavyoweza, wape furaha wazazi wako wawili. Nenda kwenye kitabu Albirru wasilatu libni aljauzi ukurasa ni 59. Waqala Luqmanu libnihi, na akasema Luqmani kumwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, man arda walidayhi, mwenye kuridhiwa na wazazi wake wawili, faqad arda arrahmana, hakika yeye karidhiwa na Allah jalla fi'ula. Wazazi wako wawili wakiwa radhi na wewe, wazazi wawili wakiwa na upendo wa kweli na wewe, tambua radhi hiyo na upendo huo pia Allah anakupa kwako wewe.
Waman askhatahuma, na yule ambaye atakuwa tabia yake ni kuwakasirisha wazazi wake wawili, fakad askhata arrahmana, hakika amemkasirisha Allah jalla fi ula. Nenda kwenye kitabu Birrul Walidain li Abi Bakri At-Tartush, kitabu ukurasa ni wa 37, utayapata maneno hayo. Waqala Luqmanu libnihi aidan, na amesema Luqmani kwa mwanawe kwa mara nyingine, ya bunayya, ewe mwanangu, innal walidaini, hakika ya wazazi wawili, babun min abwabil jannati, ni mlango miongoni mwa milango ya peponi. Huyu baba na mama ambao leo tunawaona si lolote, ambao tunawaona si chochote, tambua ndio milango yetu ya peponi. Nini maana ya maneno haya? Unapowatii wazazi wako wawili katika yale ya sawa, unapowahudumia wazazi wako wawili, unapowatumikia wazazi wako wawili, tambua unajitengenezea milango yako ya peponi. Mwanachuoni mmoja alionekana wakati mmoja, wakati akiwa amekufa mzazi wake mmoja, akaonekana analia sana, analia sana mpaka maulamaa wenzake ikawa wanamshangaa, ma yubkika, kitu gani cha kuliza namna hii wewe zaidi? Anasema kinachoniliza mimi ni mlango mmoja wa peponi kuniondokea, kwa sababu baba na mama ni milango ya peponi. Leo nimebakiwa na mlango mmoja, mlango mwingine ushatangulia. Watu waliokuwa wema wanajua thamani ya wazazi wao, lakini leo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wazazi sisi tunawaona sio lolote wala sio chochote. Hata mzazi akakueleza ya sawa, unaona ya kwamba hapana, anayoniambia wakati wake umekwisha, huu ni wakati wetu sasa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna alwalidaini babun min abwabil janna, hakika ya wazazi wawili ni milango miongoni mwa milango ya peponi. In radiya anka madaita ila aljannati, wakiwaradhi wazazi wako wawili na wewe basi ushaingia peponi. Wa in sakhita hujibta, lakini wanapokukasirikia wazazi wako wawili, wallahi nenda hija, nenda mahala popote, hakuna pepo ya Mungu ambayo utaipata. Shekhe mmoja alikuwa anaelezea kisa fulani hivi. Kuna kijana alikuja kumuaga siku hiyo. Kijana yule amebahatika kwa ajili ya kwenda haji. Akamwambia shekhe wangu, alhamdulillah, miaka ni mingi imekwenda, lakini Allah jalla fi ula amenijalia leo na mimi ni katika wale ambao watakwenda kuhiji. Yuko na mdogo wake pale. Mdogo wake akamwambia yule shekhe, wallahi hana hija wala hana chochote huyu ndugu yangu. Shekhe akashtuka. Shekhe, badala ya kumpongeza ndugu yako amepata bahati leo anakwenda hija, watu wanaililia bahati kama hii, leo unamwambia hana cha hija, hana cha chochote. Amwambia ndiyo. Mpaka kusema maneno haya, huyu ndugu yangu hazungumzi na mama yake. Sasa hivi ni mwaka wa 10 hawaongei, hawasalimiani na mama yake. Ni hija gani ambayo anakwenda ili akasamehewe dhambi zake? Sheikh akamuuliza yule kijana, ma yakuluhu sahih, huyu kijana ambaye ni mdogo wako anayoyasema ni ya kweli? Akamwambia naam, ndio. Kwa hiyo uzungumzi na mama yako miaka 10. Shekhe akaamua kuchukua jukumu la kwenda kukutana na mzazi wa yule kijana. Akifika pale kweli yule mama anamjua huyu ni shekhe mkubwa, nimekuja mama, samahani, salamu alaikum wa rahmatullah, kuna kijana wako aitwa fulani fulani. Amwambia ndiyo. Kijana huyu mna muda gani hamuongei? Anamwambia hata miaka 10. Basi mama nakuomba. Yule mama machozi akamtoka aliposikia neno mama. Akamwambia natamani neno hilo mama latoka kwa mwanangu, ndani ya miaka 10 sijasikia neno akiniita mama.
Hebu angalia Sheikh, inafikia hali hii wewe na mzazi wako amuongei, kisha alafu unakuja msikitini, Allahu akbar. Wallahi hauna swala wewe, huna swala. Kwa sababu gani? Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza uchafu na uovu. Kwa nini unamfanyia mzazi wako mabaya na uchafu? Swala gani ambayo unayoswali wewe hapa? Kwa hiyo wazazi wako wawili wakiwa radhi na wewe, wallahi uko peponi. Lakini wazazi wako wawili wakikuchukia, hauna pepo, ndugu yangu katika imani. Nenda kwenye kitabu Albirru Wasilatu Libn al-Jauzi, ukurasa nambari 80, utayapata maneno haya. Wapenzi katika imani, nimalize na kauli hii ya mwisho ya Mujahidi, anasema la yambaghi lilwaladi an yadfaa yada walidahu anhu idha darabahu, haifai kwa mtoto pindi anapoadhibiwa na mzazi wake kuenua mkono kuzuia fimbo ya mzazi wake au kofi la mzazi wake. Allahu akbar! Angalia watu wema, Sheikh Mujahidi anasema wakati yule baba au mama ameyaona makosa kwa wewe mtoto wake, akainua fimbo, akainua kofi, wakati anakuadhibu, hautakiwi kukinga, hautakiwi kudefend ama kublock ile ngumi au kofi au ile fimbo anayokuchapa. Muache mzazi wako akuchape, ni haki yake kukuadhibu. Qala, akasema vile vile, waman shadda an-nadhara ila walidayhi falam yabarrahuma, na yule ambaye atakazanisha macho akamwangalia kwa jeuri mzazi wake, akamwangalia kwa kibri mzazi wake, ajue hajawafanyia wema wazazi wake. Waman adkhala alayhima huzna, na yule ambaye ataingiza kwa wazazi wake wawili huzuni, fakad aqahuma, hakika amefanya makosa, hakika amegombana, hakika amezozana na wazazi wake wawili. Maneno haya nenda kwenye kitabu Albirru Wasilatu Libni Aljauzi ukurasa 117 utayapata maneno haya. Wapenzi katika imani, hii ni haki nambari 4 ambayo ni kuwatumikia wazazi wako wawili, ni kujitoa muhanga, ikawa unawatumikia wale wazazi wako wawili. Unapolifanya jambo hili, wallahi wewe itakuwa pingamizi yako baina yako wewe na pepo ya Allah ni kwa sababu uko hai, haujakufa. Kwa hiyo wapenzi katika imani, tusije tukafikiria na kudhania ya kwamba eti hizi khamsu salawati unaposwali Allahu akbar, basi ndio ibada ya kwanza utakwenda ulizwa kule, ya kwamba ikiwa imefaulu na wewe umefaulu, na ikiwa imefeli wewe umefeli, ukaona kwamba hii ndiyo ibada pekee ambayo itakwenda kukutetea. Kule unagombana na wazazi wako wawili, alafu huku wewe eti unamridhisha Allah kwa kuswali. Wallahi hauna swala. Kwa sababu gani? Kuna mambo ukilifanya moja ukaliacha moja halikubaliki, ni lazima uyafanye yote ndio yakubalike. Hayo mambo ni matatu, lakini mimi nitataja moja. Anishkur li wali walidaika, unishukuru mimi Mola wako na wazazi wako wawili. Nini maana ya maneno haya? Yule ambaye atamshukuru Mwenyezi Mungu na asiwashukuru wazazi wake wawili, huyo bado hajamshukuru Allah. Ili shukurani yako ipatikane kwa Allah, lazima uwashukuru wazazi wako wawili. Hapo ndio Allah itakuwa umemshukuru. Lakini wewe wamshukuru Allah, wazazi wako wawili wanahangaika, wanateseka, wanapita vijumba, wanaombaomba, wanaomba chakula, michuzi, wakati wewe watembea na magari, unaishi kwenye sehemu nzuri. Wallahi wewe na moto ni umauti ukukute. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
Ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salah.